Rudishe kwenye football kwa unavyokiona kikosi cha Simba sasa hivi unaweza kuweka tena hadi ya 500,000 kama ilivyokuwa.
Sasa hivi kodadeki naeka yani na hadi hapo hata niiweke Simba Spain kama vile pira la Spain kama limekubali hivi. Na sasa unaona rafiki yangu, afu ujue mimi nataka kuongea kitu kimoja. Tatizo ujue hizi Simba na Yanga hizi ni timu kubwa sana Tanzania. Na hizi Simba na Yanga zina washabiki wengi sana, wakiwemo marefa wa linesmen. Hizo sasa sijui ni tutalimaliza vipi hili swala. Ikiwezekana TFF wachukua tu sasa hivi tusajili marefa na linesmen kutoka nje. Wao hapa tucheze ligi yetu, kwa sababu tatizo sisi tukichukua marefa na linesmen wa Kitanzania unakuta ye mwenyewe ni Yanga au ye mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo hapa anapewa game ya Simba na Yanga au anapewa game Simba sio na Coast au Yanga sio acheza sio na Mwadui. Kwa hiyo unakuta kabisa ni yeye mwenyewe ana chembe chembe ya Uyanga au ya Usimba, unakuta anaharibu game. Kama juzi penalty mtu anasema penalty au unaweza kusema kapewa hela kumbe hajapewa hata 100. Ila tunaweza kushangaa na uchembe chembe tu wa Uyanga kwenye nani yake kukutana anaharibu mechi. Kwa hiyo sijui hili swala TFF watalihandle vipi hili swala. Kuna vitu vinafanyika vya hovyo kabisa katika ligi zetu. So Yanga tu, hata Simba sometimes wanapendelewa vitu kisehemu ambazo sio za msingi. Kwa tunaharibu soka na tunafanya soka linakuwa la kinani. Kwa marefa hawa watu wanaharibu manani. Mimi point yangu bora waje watu kutoka nje hawajui, yani wanajua tu Simba Yanga, lakini hawajui kwamba sio hawana chembe chembe ya upendo. Unajua upendo naye wakisema kwamba hapa Yanga kifungwa hapa, ndio tutakufungwa mara ya kwanza, nitaenda kusema nini mimi maskani? Unakuta mtu anaharibu game kabisa. Kwa sababu siku ile wewe unaona game na Mungu, unaona kabisa. Huku penalty unaachwa, huku penalty mtu anakupa penalty, sijui yule mtu anapiga penalty, mtu anaingia hadi ndani. Hata kuna mechi moja ya Simba mtu kapiga penalty, watu wameingia kwenye 18 na goli. Sasa hizo sheria ya wapi? Sitaonekana kama si mpira wetu, kama sisi tunaungaunga tu. Na sisi tuna watu wakubwa kina Samatta wacheza magame ligi makubwa.
Mabosi wa Yanga GSM wameingia katika ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi ni wadhamini. Pengine wewe umeipokea vipi?
Wafaje?
Wadhamini sasa hivi, wadhamini mwenza wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa hivi wadhamini kuna benki ile na GSM.
Kama wadhamini, sio mdhamini ligi, kama mdhamini Simba.
Nyie kiroho safi mashabiki wa Simba.
Sisi Simba ndo tunaga ushamba. Sometimes mnavaa njano. Nini kutoka mshabiki wa Simba anavaa jezi ya Taifa Star ya njano. Lakini Yanga ndo kuna ushamba sio kwa kufanya sijui eti nyekundu sivai nyekundu zile. Sometimes tuoneshe mimi sisi hatuna noma, hata GSM wadhamini ligi, sisi tutavaa logo yao na tutatwanga na kifika Yanga tunamfunga hivyo hivyo. Hatuna swala la kufagilia.
Ushindi wa kesi ya Morrison umepokea vipi na ulitegemea kile kingetokea?
Mimi nilitegemea Simba sasa hivi inaendeshwa kwenye taasisi za kikubwa zaidi. Kuna vitu vikubwa sana. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa najua kabisa Simba wale yani hamna viongozi viazi Simba eti kusema eti mpaka kesi imekuja hivyo afu ashinde. Mimi nilijua 100% kwamba pale hawatoboi. Yes, nilijua.